Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi na ujambo mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika Mastori na Official Lizma. Masuala ya wasanii wa Bongo Flava kumiliki lebo zao kimekuwa ni kitu cha kawaida sasa, na mfano mzuri hupo na unaonekana kuna lebo ambazo zinafanya vizuri zaidi hapa nyumbani. Hii yote ni kufanya mziki wetu wa Bongo Flava kukua na vile vile kuibua baadhi ya vipaji. Na hii tunaona na tunategemea kuona lebo mpya kabisa kutoka kwa rapa BILLNAS, na yeye vile vile ana mpango wa kuzindua lebo yake mpya ambayo itakuja hivi karibuni. Lengo kubwa ni kuibua vipaji. Yes. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali na kuwa kwanza kuzipata. I'm Official Lizma, Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Wakati tunasubiri albamu ya kwanza ya Rude Boy ambaye alikuwa memba wa P Square, albamu itakayoitwa Rude Killers ikitoka mwezi Agosti tarehe 5 mwaka huu ikiwa na tracks 12 bila ya kuwa na korabo, na tayari ameshaachia ngoma moja inayoitwa Focus. Ni ngoma ya tatu katika albamu hiyo. Focus ni moja ya ngoma kali sana katika albamu hiyo. Albamu ya msanii kutoka Ghana Sarkodie itatoka Ijumaa ya wiki hii, na hiyo itakuwa ni tarehe 30 Julai mwaka huu. Moja ya watu ambao amewashirikisha ndani ya albamu hiyo ni Harmonize, msanii kutoka Tanzania. So kaa vizuri kupata albamu hii, na itakuwa albamu ya sita ya Sarkodie tangu aingie kwenye music. Ni kawaida wasanii wakubwa kuwa na lebo kisha kuwasaini wasanii wenzie. Drake alikuwa chini ya Young Money tangu zamani na Young Money alikuwa chini ya Cash Money, lakini Drake akiwa chini ya Young Money alikuwa na lebo yake ambayo alianzisha mwaka 2012, na kwa sasa ameikamia lebo hii kuipa push ambayo imebase zaidi kwa wasanii wa nchini Canada ambapo ametokea yeye Drake Scorpion. It's surprise and enjoy. Rapper DaBaby alipokuwa kwenye stage akiperform akawaambia mashabiki zake muda aliopewa umekwisha, hivyo akatoa kiasi cha pesa cha dola 10 kwa ajili ya kuongezewa muda kwa ajili ya kufanya performance zaidi. Akauliza mashabiki zake, kwani mmetoa kiasi hiki ambacho nimelipa kwa ajili yenu? Wakasikika wakisema hapana. Akawaambia, nyie mmelipa ili mnione, ila na mimi nimelipa ili niwaone mashabiki zangu. Kisha akawaambia semeni asante DaBaby. Wakafanya hivyo. Yes, hayo ilikuwa ni Mastori na Official Lizma. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike The Judges Media kujipatia taarifa mbalimbali. Mastori na Official Lizma mpo nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Wanakuambia kwamba ukitaka dereva bora basi tembelea hii shule bora kabisa ambayo ina matawi yake mbalimbali kwa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwa follow pale katika mtandao wao wa Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. Mimi napendelea kusema kwa udereva bora. I'm Official Lizma, Lizwa Mama. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Official Lizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.